Huko Meru, turudi humu jijini ambapo tunaangazia masuala ya afya. Tuelekee katika jumba la afya hapa jijini Nairobi ambapo mwanahabari mwenzangu Beldeen Waliaula anafuatilia taarifa kuhusiana na mgomo wa matabibu ambao unafaa kuanza leo baada ya matakwa yao kukosa kuafikiwa. Beldeen Waliaula, ni yapi tulionayo kuhusiana na tangazo hilo la matabibu hao?
Naam, Cecilia Wakesho, niko hapa katika jumba la afya ama Afya House ambapo wahudumu wa maabara wamejitokeza kwa kweli. Nyuma yangu unaweza ona kwamba wamejitokeza hapa kuwasilisha malalamiko yao katika Wizara ya Afya, na pia wanataka kumuona Waziri Mutahi Kagwe ili waweze kuzungumza naye. Na labda sasa nijiunge tu na katibu wa chama cha NUMLO ambalo ni chama cha wahudumu wa maabara, samahani, ambao wanaungana nasi sasa katika runinga yetu ya KTN News. Labda Bwana Momanyi, labda jitambulishe tu na utuambie leo mbona wahudumu wa maabara wako hapa katika jumba la afya.
Yes, my name's are Momanyi Crispin, Secretary General, National Union of Medical Laboratory Officers. We are here today to spell out that in this sector of health, we are not satisfied with the service provision. We are exposed to risks. We are exposed to diminishing our character in terms of promotions. That is why we are here today. We have a small document. This document shows exactly what the government, through Mutahi Kagwe as our CS, what is supposed to do to ensure that there is sanity in terms of laboratory service provision. Professionals are not satisfied in all angles. Start from risks, start from promotions, go back to salary payment, go even to figure. MLOs have not been paid for the last 15 months. They have a family, they have children who are going to school. Now wameitwa waombaji, madaktari waombaji. That is why we are here today to give Kagwe our document, which maybe starts as a baseline because he has forgone several meetings. He has forgone not listening to laboratory department. Today we are here as professionals to ensure that we are heard.
Na je, labda mmejaribu kumtafuta hapo awali baada ya kutoa notisi ya mgomo wa siku 7? Je, mmejaribu kumtafuta kufanya mazungumzo na yeye na labda imekuwaje?
We have tried. We have tried even to make calls to PS. None is picking it. We have in record what we have tried to ask, how best we can solve this issue. They have just ignored as usual. That is why we're here today, to ensure that no service is provided by dissatisfied people. You can't give a service on an empty stomach. You can't give a service in a demoralized environment.
Na je, labda mmejiunga katika mgomo huu kwa sababu wahudumu wengine wamejiunga ama?
For us, we started our own because already they started their strike. Mahali wamefikia ni wao wanajua. Yetu imeanza leo. Yes.
Naam, Cecilia, Wakesho, ni kwamba wahudumu wa maabara wamesema lazima wazungumze na waziri wa afya leo hii katika jumba la afya kuhakikisha kwamba wanapata kuwasilisha matakwa yao ili waweze kusikizwa. Na tutakuwa tunafuatilia taarifa hii kwa kina kwa watazamaji wetu pale nyumbani ili waweze kupata kujua ni nini kinaendelea hapa katika jumba la afya. Wakesho.
Pengine Beldeen, kabla ni kuachilie wewe, najua umekuwa ukiangazia sana sekta hii ya afya. Tunajua kwamba hapo jana wale maafisa wa kliniki walikuwa wametoa makataa ya saa 44 kwamba iwapo matakwa yao hayatatimizwa na pengine baraza la magavana kutia saini ule mkataba wa kurejea kazini, basi watagoma. Sasa hawa ni maafisa wa maabara ambao vilevile wanatangaza mgomo. Pengine kwa kifupi tu, hii inamaanisha nini kwenye sekta ya afya, Beldeen?
Is it okay with you?
Naam, samahani Wakesho, siwezi kupata vyema. Labda nikurudie pale baadaye kidogo.
Swadakta kabisa Beldeen Waliaula, mtazamaji akiwa katika majengo ya afya hapa jijini Nairobi ambapo anaangazia mgomo huo wa maafisa.